Hii ni ripoti ya utumishi na maendeleo ya kanisa parokia Umoja kwenye kikao cha idara ya utumishi na maendeleo ya kanisa jimbo Nyarugusu cha tarehe 5 mwezi huu wa 12 mwaka huu wa 2025 kwa parokia Nuru Hai. Tunatanguliza na shukurani. Jambo moja nimemuomba Mwenyezi Mungu, hili ndilo ninalolitafuta, niweze kukaa nyumbani mwa Mwenyezi Mungu siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Mwenyezi Mungu na kumtafuta hekaluni mwake. Zaburi ya 27 na mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Baraka na mafanikio. Mpango kazi: kujenga ofisi ya parokia, kununua kompyuta, kuongeza viti, ameandika hapa vitu ni viti, viti kanisani, kulisha wageni kila Jumapili wanaokuja kushiriki, ununuzi wa sahani aina ya hotpot. Yaliyofanyika: tumenunua kompyuta moja mpya aina ya Lenovo. Lenovo. Ni aina ya Lenovo, sikuwahi kuiandika hapa lakini na nikariri hivi tu. Ya thamani ya 600,000, sikuandika hapo. Kuongeza viti, tumeongeza viti 10 vya plastiki muundo wa sasa kama huu. Tumelisha wageni 16. Chakula ambao wamekitumia ni cha thamani ya 180,000 shilingi za Tanzania. Yaliyofanyika nje ya mpango: wajane na mayatima zaidi ya 80 kugawiwa kila mmoja sabuni 4 aina ya Nyota toka Watenda Mema. Watumishi wa parokia kila mmoja kupewa sabuni 4 za aina ya Nyota toka Watenda Mema. Pia watumishi wamepokea msaada wa soseti pea 3 toka Watenda Mema. Tumewasha au kuweka taa nje ya jengo kuu. Tumenunua gwitari moja ya Garantoni. Hayakufanyika na sababu zake. Ujenzi bado kuanza, tunakusanya pesa. Kununua sahani aina hotpot, tuna muda ambao tulipeana nao muda bado kufikia. Takwimu ya wasiojiweza. Hapa tukuleta takwimu, sababu ni hizo. Inaombwa kuorozesha upya tena orodha ya wasiojiweza, kuondoa waliokwenda nchi ya tatu, mayatima waliokwisha kueneza miaka 18, yaani waliozaliwa tangu 2007 na kushuka, na wale wapya, sababu inaleta changamoto wakati wa ugawaji wa misaada. Bado wadiakoni toka vijiji wanafanya hilo zoezi, akimaliza tutaripoti. Changamoto: sadaka ya Jumapili ya wasiojiweza kutokukizi mahitaji yao. Suluhisho: Wakristo wetu kuhamasishwa kutoa sadaka hiyo kulingana na maandiko matakatifu katika kitabu cha Yakobo Yakobo sura ya kwanza na aya ya 27 nasema pale, dini iliyo nzuri ni kuwahifadhi wanani? Wajane na mayatima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu hawana zoezi ya kutoa ile sadaka, wanategemea kutoa tu katika chombo cha sadaka ya kawaida, wanaisahau, na wajane wetu wanalia, hawapate msaada toka kanisa. Na akifika mgeni hawa vile wa ndugu zetu wanavyotembea hivi, mimi niliumia hivi, unaona ile siku anafanyiwa harambee anaenda na maelfu, lakini wale wetu tunawaona hivyo tu, hawana msaada. Changamoto ya pili, uhifadhi wa vyombo vya mziki. Tunategemea kutengeneza kabati kubwa. Hivi vyombo kubaki hivi tunaona sio usalama sana. Lazima tutafute kabati, tutengeneze kabati kubwa, tuanze kuhifadhi, iwe na kufuli. Magumu, kutokuruhusiwa kujenga kwa urahisi kadiri ya mahitaji yetu. Naona pale ni tatizo kwa kujenga vibali mpaka pale mkuu wa kambi akubali. Magumu ya pili, kutokuruhusiwa pikipiki kumilikiwa na wakimbizi kambini Nyarugusu. Tuna vitega uchumi vya pikipiki hivi havina kazi kwa sababu ya kutokuruhusiwa, na iko juu ya uwezo wetu, ndio maana tunaiweka kwenye magumu. Tano ni pendekezo, sita ni pendekezo. Pawepo na harambee kila mwisho wa mkutano kwa kusaidia parokia inayopokea mkutano wetu wa jimbo. Kwa kweli kama jimbo hairuhusu watu kula kwenye mkutano, lakini zile parokia zinajitoa kufanya ule msaada, na pale kunakuwa mahitaji, watu wanakusanyika pale, hakuna hata kitu, watu wanaacha wanasaidia pale. Lakini kungefanyike hata harambee fulani kwa sababu ya hitaji ambayo inaweza kuwa pale, kama ni itakuwa hitaji ya vyoo, ya mafiga au ya nini au ya nini, isaidie ipate kidogo pale. Mwisho ni maoni, kujenga ofisi ya parokia, pata kibali na tukikusanya pesa, ununuzi wa sahani aina ya hotpot, kuongeza viti vya plastiki kanisani na kuendelea kulisha wageni wanaoshiriki kila Jumapili. Imefanyika Nyarugusu leo tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka wa 2025 kwa ajili ya idara ya diakoni, Ebanda Selemani John mratibu.
Sawa, maswali?